Askari 15 waliopo mafunzoni katika shule ya polisi Tanzania TPS mkoani Moshi, maarufu zamani kama CCP mkoani Kilimanjaro, wamenusurika kifo baada ya gari walilolipanda kuhusika kwenye ajali ya uso kwa uso na lori aina ya Fuso. Tukio hilo limetokea jana Jumanne Agasti 12, 2025 katika eneo la Kwasadala wilayani Hai, likihusisha gari la polisi lililokuwa likitokea kambi ya jeshi la polisi wilayani Siha na lori hilo lilitokea upande wa Moshi. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kueleza kuwa majeruhi wote wamepelekwa hospitali ya wilaya ya Hai kwa matibabu. Amesema ajali hiyo ilitokea majira ya saa 5 asubuhi baada ya gari aina ya Land Cruiser la jeshi la polisi kugongana uso kwa uso na lori la Fuso na kusababisha majeruhi kadhaa. Babu ameongeza kuwa magari hayo yalikuwa yakitokea pande tofauti. Gari la polisi lilitokea Bomang'ombe kuelekea mjini Moshi likiwa limewabeba wanafunzi wa jeshi la polisi kutoka kambini, huku lori likiwa kwenye shughuli zake za kawaida likitokea Moshi. Amesema chanzo kamili cha ajali hiyo bado kinachunguzwa na vyombo husika. Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Hai, Dr. Emmanuel Minja, amesema walipokea majeruhi 15 ambapo mmoja kati yao amepewa rufaa ya kwenda hospitali ya KCMC kwa matibabu zaidi. Amebainisha kuwa hali za majeruhi wote zinaendelea vizuri huku baadhi yao wakishonwa majeraha na kupatiwa huduma ya kwanza haraka baada ya kufikishwa hospitalini hapo. Mimi ni Irene Nziku wa ABT News.
Nimepata taarifa kwamba kuna ajali imetokea eneo karibia na eneo la Kwasadala wilayani Hai, iliyosababishwa na magari mawili, Land Cruiser ya jeshi la polisi pamoja na Fuso. Magari haya yamegongana. Sasa kwa sababu mtoa taarifa na alionipa na kugongana magari uso kwa uso, maana yake moja lilikuwa linatoka Moshi, moja lilikuwa linatoka Hai, na ajali hiyo imesababisha majeruhi. Kwenye ile gari ya polisi kulikuwa na vijana wetu ambao walikuwa wanatoka huko kwenye kambi ya jeshi la polisi kuja mjini, na hilo lori lilikuwa kwenye shughuli zake za kawaida. Kwa hiyo kuna majeruhi ambao wamesababishiwa na ajali hiyo, na wote wamepelekwa kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Hai kwa ajili ya matibabu.
Naitwa Samuel Matias Mkini, ndio mimi dereva wa Ifuso, na ajali ndio kama mnavyoiona hivi, nilikuwa nashuka naelekea Bomang'ombe, ndio cruiser ya polisi kwa maana PT ikaingia wrong side ikanivaa uso kwa uso. Ilikuwa majira ya saa 4, majira ya saa 4. Mimi nimetokea mkoa wa Dar es Salaam, nimepakia pumba, nilikuwa nashusha wilaya Hai Bomang'ombe.
Naitwa Dr. Emmanuel Minja, ndiyo daktari mfawidhi wa hospitali hii ya wilaya ya Hai. Leo asubuhi tumepokea majeruhi wa ajali. Tumepokea jumla ya majeruhi 15 wa ajali. Katika majeruhi 15, majeruhi mmoja tumemsafirisha kwenda katika hospitali ya kanda KCMC kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini majeruhi wengine 14 tumebaki nao, wako wanaendelea kupata matibabu katika hospitali yetu ya wilaya. Kuna majeruhi waliopata kutenguka viungo, kuna ambao wamevunjika mbavu, kuna ambao wamepata majeraha sehemu mbalimbali kwenye kichwa, kwenye mikono. Ndio sasa hasa yule ambaye amepata kuvunjika mbavu, kavunjika mbavu nafikiri zaidi ya tatu, huyo mbili tumpeleke KCMC. Lakini wale waliopata kuvunjika, kutenguka viungo tumewahudumia hapa hapa na sasa hivi wako katika hali nzuri tu.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwapa pole wote ambao wamepatwa na janga hilo la ajali, lakini niendelee tu kutoa wito kwamba mkoa wetu haujatulia.
Na hizi ajali ziko zinakuja mara kwa mara, na ukiangalia pia muda wenyewe wa ajali ni asubuhi, majira ya saa 5. Sasa lazima madereva wawe waangalifu sana wanapokuwa barabarani, na huo ndio wito wangu wa mara kwa mara kuhakikisha kwamba madereva wanakuwa na vyombo vya moto lakini wanakuwa makini wakiwepo barabarani. Na mara nyingi ajali zinatokea na kwa sababu madereva wetu kutumia sana simu za mkono, na haswa magari makubwa, kwa sababu mara kadhaa hata mimi nikipita huko barabarani na waona kabisa wanatumia simu za mkononi, na hiyo sasa unaweza ukapigiwa simu aidha iwe nzuri ama iwe simu mbaya, kwa hiyo ukakosa tena mawasiliano ukasababisha ajali.